Kitambulisho, yani uwe sijui raia au somwe nini,
Au kosa kitambulisho
Ukaguliwe.
nauli yako pia ghali, sababu ujue kwenda Zanzibar nauli tunalipa 70,000, si ndio?
Begi lako likaguliwe ambayo ni pantoni.
VIP tunalipa shilingi ngapi? 70, 75. Wale wa kawaida
Nishazoea ndege.
30, 35.
shida. Huyu naye mshairi wa
Wanasema ndo palipowatambulisha.
nani ka wewe, si tumepo we
Wenu mliupatia huko.
we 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 kama ni robo final au madunduko analingia nini kwenye michuano ya CAF?
Komeshe.
Kama ni robo finali, si tunazo hizi,
Tano na fainali juu.
umeziona hizi? Kuna robo finali ya 69, kuna robo finali ya 70, kuna robo finali ya 90, kuna ya 98, alafu kuna robo finali unaozungumza shirikisho, kuna 2017 pale vile vile ipo, unaijua? Unaijua chini ya manji 2017 hiyo ndio Yanga Afrika. Kama wanalingia robo finali, si tunazo kabla yao, ndio timu ya kwanza kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi 69 kati tunacheza walikuwa wapi? Au mnazungumzia hizi? Manake hata semaji lao anazungumzia 20 kama
Historia hizo kidogo utakuwa unawachanganya pale. Watu wanataka kusikia uzungumzie kidogo bao la Stefano Aziz Ki.
ai! Nipe shairi lake.
Dada
Nipe shairi lake.
akasikitika kwanza kabla nani, dada akasikitika. Bao limekukosha.
Sio tu dada, sema Husna Sergeant.
Yaani lile bao.
Mtu mzito.
Husna Sergeant.
Yaani lile bao kwa sisi wanawake.
Bungi mbao.
Bao limekukosha.
Bungi mbao.
Mapacha. Lile mapacha.
Kwa nyie wanawake?
Alafu sio wawili, 4 6.
Kudada deki.
Huo ndo mbao wa Aziz Ki. Ndo mbao
Ndo mbao wake.
Samani ya
mzito kweli kweli.
Mzito ule.
chuma. Yule akuletwa kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara yule.
Famasiala
Yule ni mchezaji wa kimataifa professional ambaye kazi yake ni kushenyenta watu, ni kuivusha Young Africans.
Katika nyakati ngumu.
Umenielewa? Klabu Afrikeni wanamjua. Sitaki kusema Mamelodi ila watakuja.
Basi.
Ila watakuja.
Basi.
Yaani sitaki kusema kuhusu Mamelodi ila watakuja.
Usiseme sana. Usiseme sana.
Azizi kaletwa kwa ajili ya shughuli zile. Sio wachezaji wao Elia Mpanzi, sijui Elia Msenene.
Balale ngulu
Alafu kuna mshabiki mmoja wa Madunduka anaitwa Makanda Mbili, sijui anaitwa Malapa, anaitwa nani yule jamaa? Naye mimi mnamuojoji Spoga. Mandala Malapa, Makanda Mbili. Huyo mshabiki wa ovyo kabisa duniani sijai kumuona.
ya chooni. Kwa nini?
Ana huyo Makanda Mbili, si ndio Mandala, si ndio Malapa huyo. Juzi alikuwa anamfananisha Pacome Zouzoua, Zizu wa Ivory Coast, MVP wa ligi ya Ivory Coast. Anamfananisha na mchezaji ambaye hana assist, hana goli, hana mikimbio, hana kurukaruka, hana clear pass, hana ukabaji. Lakini ndio usajili mpya wa Madunduka.
Mpanzi huyo.
Yuko mwanaume kaingia Yanga Afrika hapo.
Nani? Nani huyo? Nani huyo?
Nani tuambie?
Sitaki kumtangaza mimi, watamtangaza Ally Kamwe.
Usiseme. Usiseme.
Atamtangaza Ally Kamwe.
Godi.
Yuko Kongomani moja.
Godi. Godi.
Hiyo robo finali, nusu finali.
Nataka umuelezee kwa maneno kama matano hivi. Che Malone Fondoh.
Bungi la beki.
Yaani huyo beki walisemaje wale Madundu kwenye wakati anamsajili pale
Ukuta wa Yeriko.
ukuta wa Yeriko.
Yaani mashine ikikaa nyuma piti mtu brother.
Beki anatoa assist kwenye ukuta wake.
Mama anafanya sasa anataka mzidi aua.
Assist ya 6 hii. Che Malone Fondoh ana assist 6 kumzidi Ahoua kwenye backline yake.
Aua.
Bana, Che Malone Fondoh anaweza akawa ndio anamzidi Selemani Matola.
Selemani Matola?
Che Malone Fondoh anamzidi Inonga Baka. Kwa sababu kwanza anajua kutoa assist kwenye goli lake. Yeye ndio mchezaji pekee ambaye anajua kuifungisha timu. Tuwajuze Madunduka kwa backline mlionayo. Ile kampa kampa kesi kampa kampa tena, unaikumbuka?
Naikumbuka.
Kesi anarudisha hivi.
Alafu inamkuta Donald Ndombo Ngoma.
Mdogo wangu ulikuwepo. Asante sana. Tukutane kwenye dabi ya Kariakoo.
Angeikosa alikuwa anaikuta Juma Abdul Jafari Mnyamani.
Che Malone, Che Malone Fondoh si ndo kwenye tano alikuwepo?
Sasa. Ndio huyo.
Alikuwepo?
Afu mtoto mzizi alitani kwake hivi akalala chini.
Afu Mzizi ana hatari. Kaka nipe sheri la Azizi, mimi siwezi kulala leo. Kuna watu wameweka mikeka shekhe, Yanga anashinda.
Kautaka Azizi tena.
Washakula milioni 50 huko.
Kaka.
Tupe shairi la Azizi ambaye ndio ana hukumu ya mabao ugenini.
Tumwache tu bwana.
Kafa Al Hilal sio Shengfanshien Shunga Fansho.
Jina alieleweki. Hao wanataka kupigana kina Jackson, Fansheni, sijui Fanshoni
Jackson aliyefungwa ni Al Hilal Omdurman, kocha ni Ibenge Flora.
Kafungwa kwao.
kwake.
Kwao Mauritania, sio kaomba nchi nyingine.
Na mpira mwingi kapigiwa. Yaani inaguswa ina famasiara.
Hajaomba nchi. Sasa kuna muda alikuwa atamani kucheza mechi Tanzania apate mashabiki aokote. Lakini akaona bora acheze Mauritania. Si unanielewa? Kwa hiyo aliyefungwa sio Shengfanshien, kwamba ukivuka Kigamboni utamkuta. Aje madondoka bwana.
Kombe la wao ovyo, kombe la watu wa ovyo kweli.
Mpira wao wenyewe kamkumbe kamkumbe. Leo bounce tijina tupe la Aziz Ki.
Mubao tupe hilo la Stefano Aziz.
La Stefani.